Mimi niseme kama kiongozi wa mkoa wa Waislamu, mkisema maneno yaliyonyooka, Mungu atatengeneza kazi zenu, mambo yenu Mungu atayatengeneza. Tuseme maneno yaliyonyooka, Mungu atatutengenezea maisha yetu sisi, nchi yetu Mungu ataitengeneza. Lakini kama tutasema kombokombo, Mungu atatuachia, kwa sababu hatukusema ukweli. Sisi viongozi wa dini hatuna haja ya kuogopa, tuseme ukweli, tusiwe na kombokombo. Maana ya nasaha ni kutakia na heri. Mheshimiwa Rais amekutuma kuja kutupa nasaha sisi, maana anatutakia heri kwenye mkoa wetu. Tusije tukaingizwa chocho na watu wasiotakia amani nchi yetu, mkoa wetu.
Uraia wetu, uzalendo wetu ni wa muhimu sana sisi kama Watanzania, maana sitaitwa hata siku moja kwamba mimi ni wa nchi nyingine, ni Mtanzania. Na kwa maana hiyo tunapozingatia hilo, na mimi ni wasihi waumini wenzangu, watumishi wenzangu, baba askofu, lakini pia mashehe, lakini pia makanisa yote na misikiti yote na wananchi wote wa Tanzania kwamba tutimize haki yetu. Na haki yetu ni kura yako.
Sisi kama viongozi wa dini sasa tuzungumze zaidi na vijana, tuzidishe dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini tuzungumze zaidi na vijana, ndio wanaoingia sana kwenye mitandao ya kijamii, na wakishafika kule wakiangalia tu wanaamini kile wanachokiona. Kuwazungumza nao wazazi, wakawaambia vijana wajitokeze wakapige kura na wahakikishie kwamba nchi bado ni amani. Sisi kama viongozi wa dini tukubali kwamba nchi yetu sisi tunaisimamia kwa haki, na sisi tusiwe miongoni mwa wale wanaozungumza tofauti kulingana na uchaguzi huu. Sisi Watanzania tuwafundishe tu watoto, tukiongea sana na vijana, tukaongea sana na waumini wetu makanisani, misikitini, tukawakumbusha kwamba kwa nini unaenda kupiga kura, nchi ilikuwa wapi, imefika wapi na inaelekea wapi.
Mimi niombe wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi nzima, kama hili zoezi linafanyika, basi tuombe kwamba muwanyamazishe vijana wetu, watulinde tu usalama ili tukapige kura na baada ya hapo turejee majumbani. Hakuna mtu ambaye anakwenda kupiga kura kwa maana ya kwenda kuvunja amani. Mimi kwa uwezo wangu na kwa jitihada zangu nitahamasisha watu walioko chini yangu.
Umoja wetu, nguvu yetu kama taifa itayumba pale ambapo vijana wetu wataanza kujitoa katika fursa za kushiriki kuwaweka viongozi wetu, kwa sababu wakishiriki kuwaweka viongozi wetu wanapata fursa ya kuendelea kujifunza, kujiandaa, kuchukua vijiti vya viongozi na wao kuwa viongozi. Ni sana viongozi wote wa imani mlioko hapa, viongozi wa dini, kila mmoja anafurahia uwepo wa vijana, kwa sababu baba askofu utakapostaafu, shehe wa mkoa, muda wako wa kustaafu ukifika, ungependa vijana ambao wamejiandaa, wameshiriki kufunzwa na kulelewa, wanachukua nafasi ya kuongoza. Nchi yetu imekuwa nchi ya amani, imekuwa nchi ya utulivu, nchi ya watu kusikilizana, nchi ya watu kusemezana, kujadiliana pale ambapo tunaona tuna tofauti. Na ni lazima umoja huo, mshikamano huo, ujasiri huo wa Tanzania ulioachwa na baba wa taifa Julius Nyerere uendelee. Lakini kama taifa, ninaona umuhimu wa moja kwa moja sisi tuungane, tuwe kitu kimoja, tudai uwepo wa mwendelezo wa amani yetu, mshikamano wetu na ile heri ambayo imekuwa ni heri ya taifa.